Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tunapo rudisha mawazo yetu nyuma kidogo, Jumapili iliyopita, baada ya Yesu Kristo kuweza kujitambulisha kwa wale wafuasi wake wawili waliotoka Yerusalemu kuelekea Emau katika kumega mkate, waliweza kurejea Yerusalemu na wakaanza kusimulia jinsi walivyomtambua katika kuumega mkate. Na pia wengine walielezea jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kuwatokea na akaweza kujidhihirisha kwao, na hata aliweza kujidhihirisha kwa Simoni Petro. Baadaye wanapoendelea ama walipokuwa wanaendelea kusimulia jinsi ambavyo Yesu amejidhihirisha kwao, aliweza kusimama katikati yao na akawaambia, amani iwe nanyi. Na baada ya kuwatakia amani hiyo, tulielezewa ya kwamba waliweza kuhangaika na hofu yao, wakadhani wanaona mzimu. Dhihirisho kwamba sio tu vile tulivyosikia katika Jumapili ya pili ya Pasaka ya kwamba Tomaso alisema hawezi akasadiki mpaka aone kovu za misumari kwenye mikono na miguu yake, bali aweze pia kuweka mkono wake katika ule ubavu uliotobolewa kwa mkuki. Walipoona wote wanafunzi wa Yesu hawakusadiki kuhusu ufufuko wa Yesu, na ilibidi Yesu kujitokeza kwao mara kwa mara ili kuweza kuimarisha imani yao. Na ndio tunaeleza ama tulielezewa hiyo Jumapili iliyopita, alipouliza mbona mnahangaika na kuona shaka mioyoni mwenu, akaonyesha mikono yake na miguu kuwathibitishia kweli ni yeye alitundikwa msalabani akafa na sasa yu hai kwa njia ya ufufuko. Na ili wapate kusadiki kweli ni Yesu, aliweza kuambia kwamba wapate kumgusa, watambua kwamba mzimu haina mifupa na haina mwili. Na baadaye, ili kuendelea kufungua mawazo yao, aliwauliza kama kuna kitu ambacho anaweza kala, akampa samaki wa kuokwa akala mbele yao. Haimaanishi ya kwamba baada ya ufufuko tutahitaji chakula cha kimwili, la. Lakini hili ni jambo ambalo tunaona mwinjilisti Luka alilitumia ili kuleta uthibitisho ya kwamba Yesu hayumo kaburini tena. Kifo hakina neno la mwisho katika maisha ya Yesu Kristo, bali Yesu amefufuka kama alivyokuwa amewaelezea pale mwanzo.
Ndio tukaambiwa kwamba kisha aliweza kuambia, hii ndiyo maana ya maneno yangu niliyowaambia nilipokaa bado nanyi, yaani lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika sheria ya Musa, kwenye manabii na pia Zaburi. Ndio maana mawazo yao yalifunguliwa ili wapate kukumbuka yale ambayo Yesu alikuwa amewafundisha. Ndugu zangu, baada ya tukio hilo, Yesu alivyoendelea kujidhihirisha kwao na kuelezea ni kwa sababu hii yeye alikuja duniani humu ili aweze kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni na zaidi kuweza kutulipia deni ya dhambi zetu. Ndiyo siku ya leo tunaadhimisha Jumapili ya Miito ambayo inafahamika kama Jumapili ya Mchungaji Mwema. Yesu katika Injili ya siku hii ya leo yuwasema kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo. Na msomi mmoja aliweza kutoa sentensi moja ambayo ni ukamilifu wa mambo ambayo tunayasikia Yesu akisema siku hii ya leo. That the Christian thinking on vocation has been summarized in one profound saying: all are priests. Some are priests, but only one is a priest. That all are priests, some are priests, but only one is a priest. Why did he say that all are priests? Ya kwamba wote ni mapadri, baadhi ni mapadri, ila mmoja ndiye padri. Wote ni mapadri kupitia sakramenti ya ubatizo. Tulipobatizwa, ndugu zangu, hatukuondolewa tu dhambi ya asili na dhambi zinginezo tulizozitenda. Hatukujumuishwa tu kuwa watoto wa Mungu, bali tuliweza kufanywa kuwa makuhani tulipopakwa mafuta ya Krisma na tukaweza kushirikishwa kazi tatu za Yesu Kristo. Tukawa makuhani, tukawa manabii na tukawa wafalme. Hivyo unapowaza jinsi ambavyo mafuta ya Krisma yanayopakwa katika paji ya nyuso zetu, hayo mafuta ndiyo yanayotushirikisha hizo kazi tatu za Yesu Kristo. Huyu ambaye tunamtazama kama kuhani mkuu ndiye anayetushirikisha ukuhani wake. Yeye ambaye alizungumza kwa niaba ya Mungu kama nabii ndiye ambaye anatufanya kuwa manabii, hivi kwamba lolote lile tutakalo kuwa tunalisema tutalisema kwa niaba ya Mungu, maana tumelipata kutoka kwake Mungu. Tunaitwa na tunashirikishwa ufalme wa Yesu, ufalme ambao yeye mwenyewe alisema kwamba sikuja kutumikiwa, bali nimekuja kutumika na kutoa maisha yangu kama fidia kwa wengi, kama tunavyosoma katika Injili ya Marko mlango wa 10 aya ya 45.